Haya wadau, mambo wazima, naendeleaje? Haya wadau, leo tunakwenda kutembelea Beach Festival nchini Canada, Woodburn Park. Tunakwenda huko kwa ajili ya kuona festival ya mziki wa aina tofauti tofauti. Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujipatia mambo tofauti tofauti, mitindo tofauti tofauti, documentary tofauti tofauti, uenjoy. Usisahau kushare, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment. Usikubali kuwa wa mwisho, usikubali kuhadithiwa, kuwa wa kwanza. Nenda kwenye YouTube, andika Travel with Amina and Family, bonyeza kengele, subscribe, share, like, uwe wa kwanza kujionea mambo yetu tofauti tofauti. Leo tunakwenda kuwaletea mambo kama hayo mnayoyaona. Tunaenda zetu Woodburn kwenye hiyo park kwa ajili ya kwenda kuangalia mziki beach nini wanaita? Ngoja nitakuonyesheni kabisa pale muone mambo yanaendaje. Tumeshafika eneo la tukio, watu ndio kama hao kutoka mataifa tofauti tofauti, kutoka nchi tofauti tofauti wamekuja. Mambo ya summer. Tuko kwenye summer, kwa hiyo watu wanaenjoy na summer, hakuna mambo ya baridi sasa hivi, full kujiachia, full kuchoma nyama, full, yani sio mchezo, sio mchezo wadau nakwambieni. Ndio tumeshaingia hapo tayari kwenye eneo la tukio. Mnaona watu mbalimbali wamekuja kwa ajili ya kufurahi, kuspendi, kuenjoy na summer, kwa sababu kipindi cha winter watu hawawezi kutoka kama hivyo. Kipindi cha winter ni ndani tu, full makoti, sijui nini, sijui nini. Lakini alhamdulillah kwenye summer watu wanaenjoy, unavaa utakavyo, unakwenda utakako kwa raha zako mwenyewe. Amina bwana. Naya ndio tuko hapo, tunaelekea eneo la tukio. Watu ni wengi, wadau ni wengi, watu watoto, watu wazima, wa baba, wa mama, watu wamejaa kwa kweli. Hiyo ni park. Tuko kwenye hiyo park leo, tunakuja kuenjoy mambo tofauti tofauti. Kutakuwa na nyama choma hapo barbecue, kutakuwa na mambo ya nguo hapo, kutakuwa na mambo ya vinywaji hapo, kutakuwa ili mradi wallahi raha. Raha. Jamani, tufanye tours. Tufanye tours. Tufanye tours tupate kujifunza. Kufanya tours sio lazima uwe na pesa nyingi. Wadau wangu tofauti tofauti wananipigia simu, wanasema tutawezaje bwana, sisi hatuna pesa, tutafanyaje? Maneno ndo yale yale. Uchange tu, ujiwekee malengo kwamba mimi ndani ya mwezi fulani nataka nifanye kitu fulani, basi malengo yako yatatimia insha Allah kwa uwezo wa Allah. Tushafika hapo kwenye park, umeona hiyo gari hiyo? Hey, sasa nikwambieni ndo raha ya kufanya tours. Hiyo gari ni gari ambayo inachukua nani garbage. Yaani matakataka ambayo tayari yameshajaa wanachukua. Unaona wenzetu walivyokuwa advance, unaona wenzetu walivyokuwa wako ng'ari ng'ari. Yaani hapo kwenye park, katika hizo park kuna hizo garbage tank hizo mnazoziona. Ukishakula chakula chako, ukishakuwa na uchafu, basi uruhusiwi kutupa ovyo. Unakwenda kwenye garbage, unatupa kwenye garbage. Kila baada ya masaa mawili gari ya kuja kuchukua garbage inapita, inakuja kuchukua takataka zote zilizokuweko hapo. Kila baada ya masaa mawili gari inakuja kukusanya uchafu. Ndio hiyo gari imepita hapo sasa, imekuja kukusanya nini? Uchafu. Uchafu unakusanywa, unakwenda kupelekwa sehemu yake sahihi ya kwenda kufanyia kurekebisha. Umeona? Gari ndio ile ishachukua hapo sehemu ya kwanza, itakwenda sehemu ya pili, inachukua zile garbage zote. Na ndio maana unaona hiyo nafasi, hilo eneo liko safi kabisa, huwezi ukakuta hata kiganda cha Big G. Vyote mtu umetupa, utupi ovyo, unakwenda kutupa kwenye bin. Umekula ndizi, umekula sijui nyama choma, sijui umekula nini, ule uchafu wote unatakiwa uende ukatupe kwenye dustbin, ili hayo magari ya uchafu yakipita yanachukua, wanakwenda kupeleka kwenye sehemu husika. Unaona point hiyo pia amekuja, ndio wanaendelea kukusanya nini? Uchafu. Alafu vile vile mambo ya washroom, kila ukitembea dakika 10 15 unapata washroom, dakika 10 15 unapata washroom. Unaziona hizo?
Hizo pembeni mkono wa kulia hapo, hizo ni washroom pia. Mtu ukijisikia unakwenda, sio tena hebu sifiki niweke hapo kidogo nifanye mambo fulani. Hakuna kujificha kwenye kichaka. Kila sehemu imehudumiwa vizuri. Sehemu mtu ukitaka kujisaidia una sehemu yake. Takataka, matenki ndio kama hayo, unatupa kwenye hizo tenki, na baadaye gari ndio kama hiyo inapita, inakuja kuchukua uchafu kwa ajili ya kwenda kupeleka sehemu husika. Sio mchezo. Yaani sio mchezo. Mambo ni mambo. Tusafiri, tutembee, tufanye utalii, tujifunze. Na unapotalii na unapotembea unapata kujifunza vitu vingi. Vitu vingi sana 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 unajifunza. Njoni tujifunze. Njoni tuone mambo. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kupata matukio yetu tofauti tofauti tunayoyaleta, uwe wa kwanza. Subscribe, share, comment, join box, nipigie simu, tutashauriana mambo tofauti tofauti. Nawashukuru sana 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 wadau wangu mlio subscribe hapo, mlio like hapo na mlio share. Na wale wote mnaonipigia simu kwa ajili ya kutaka kusoma zaidi, kutaka kuelewa zaidi, na nawashukuru sana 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 sana. Leo nimepokea simu kutoka kwa mdau wangu kutoka Marekani. Ameniuliza vitu vingi na mimi nimemshauri vitu vingi, nimemwelekeza vitu vingi. Basi akifuata huo muundo, basi inshallah kwa uwezo wa Allah na yeye atakuwa kama nilivyo mimi. Mimi mwenyewe nimeanza mbali, usione hivi. Mwisho mtu anaona mbona yuko hivi, mbona yuko hivi. Nimetoka kwenye hard time na nimefanya kazi sana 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 mpaka inafikia hali hii. Basi usifikiri imekuja tu. Ndio ile methali inayosema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo hata weye utaweza. Ni kujipanga na kupangilia mambo yako na kuyaweka sawa, basi inshallah kwa uwezo wa Allah utafanikiwa. Tumeshafika eneo la tukio, mmeona watu walivyokuwa wengi. Summer, summer, summer time. Summer, summer, summer time. Tutembee jamani, wakati wa summer kuna mabarbecue, kuna ma full party kama hayo. Tuko hapo kwenye park hapo wenyewe tuna enjoy. Ma DJ wetu ndio hao wako pembeni hapo nyuma kama mnavyowaona, hao ndio wanatusetia mitambo. Aya, jukwaa letu ndio kama hilo. Aya, sherehe yetu leo inahusu, inasema Beaches International Jazz Festival. Beaches International Jazz Festival. Mitambo ndo inasukwa hapo. Jukwaa letu ndio hilo, wanamuziki wetu watapanda hapo, waje watuburudishe, tucheze, tuenjoy, tufurahi, tuchome nyama, tununue manguo yaliyokuweko hapa yameletwa, yameuza. Na sisi kama nilivyokuambieni, tuna kampuni yetu kutoka Tanzania, pia tumeleta product zetu hapa. Kampuni yetu inaitwa Bab Ali Tailoring Mart. Tunashona nguo aina tofauti tofauti. Tunashona suit za kina baba, suit za kina mama, nguo aina tofauti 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 za watoto, za wakubwa, kila aina ya nguo unayoitaka wewe sisi tunashona. Pia tunatengeneza batiki. Tunatengeneza batiki. Katika zile batiki tunatoa product tofauti tofauti inayotokana na batiki na tie and dye. Katika hiyo hiyo batiki tunaweza kupata curtains, katika hiyo hiyo batiki tunaweza kupata mashuka ya kitanda, katika hiyo hiyo batiki tunaweza kupata nguo za watu kuvaa, mabubu, ma up and down, shati, kila aina ya nguo unayoitaka wewe tunakutolea katika hiyo aina ya batiki. Basi usisahau kwenda dukani kwetu Kinondoni Mkwajuni, ukanunue, ukapeleke kitambaa chako, ununue pale pale ambayo ready made tayari tumesha itengeneza. Pia tuna kampuni ya Dunia Motors, tunashughulika na kuuza magari, tunauza magari aina tofauti tofauti. Njoo tukuhudumie. Dunia Motors oye, Bab Ali Tailoring Mart oye. Karibuni jamani, tuwahudumie. Huduma zetu nzuri, huduma zetu hospitality. Nimeongea Kiingereza kuonyesha msisitizo. Karibuni sana. Pia usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family uweze kujionea content zetu tofauti tofauti, uenjoy, hutajuta, utafurahi. Pia ukiona unataka kujua zaidi, nipigie simu. Niko vizuri, sita kujibu jeuri, sito ku criticize, nitakupa mambo yaliyonyooka. Tena mwenzangu sio mwandishi wa habari, basi matokeo yake ndio hayo. Nipigie simu, usisite, piga simu time yoyote.
Time yoyote piga simu, nitakupa mwongozo, usijali. Karibuni sana. Maana kuna mtu mmoja akaniambia, tunaogopa kukupigia, pengine labda tutakuwa tunakusumbua. No, nipigie. Nipigie, nitumie message, fanya unaloliweza kuniuliza. Niulize chochote. Kama unataka kupata ideas, kama unataka kupata hiki, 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 niulize anytime, njoo. Niko free, takuelekeza. Mimi mwenyewe nimeanza humu humu kwenye YouTube channel yangu, iko history background yangu. Tizama hizo YouTube channel zangu, angalia vizuri, utaona history background yangu. Nimeanza chini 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 chini, matope miguu yangu ukiyaona yamo humo. Na kwa kweli nimeanza mbali, na hapa nilipofikia usione tu mtu yuko hapo mahali fulani ukaona du ameota akiwa hivyo. No, unatoka mbali mtu. Kwa hiyo hata wewe unaweza, hata wewe nakushauri unaweza. Ni malengo na kujipanga na kupanga mikakati yako, nataka iwe hivi iwe hivi. Basi inshallah kwa uwezo wa Mungu utafanikiwa, utatembea, utakuwa kama mimi. Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujipatia content zetu tofauti tofauti. Wacha ninywe maji kidogo. Haya haya wadau, mambo wazima. Umeona ilivyokuwa full shangwe? Hiyo ndio summer. Wallahi hiyo ndio summer, full kuenjoy. Unajua wakati wa winter watu hawawezi kupata hiyo nafasi. Kwa hiyo ndio sasa hivi mambo yanakuwa moto. Mziki wetu wa jazz umeanza, mambo yameanza, mambo ni moto. Bosi anatuita njooni jamani, njooni, watu tumekaribia. Waya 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 waya, mambo ni moto, mambo ni jazz, mambo ni mzuka. Karibuni jamani, tutembee. Mnaona mzuka huo wa jazz? Wallahi nyimbo nzuri zinapigwa hapo, tuna enjoy. Ndio hiyo copyright tu. Ingekuwa sio mambo ya copyright ningeachia huo mziki mkausikia. Ningeachia huo mziki mkausikia, lakini mambo ya copyright tena huwezi ukaweka mziki wa mtu hapo bila ruhusa yake. Lakini mambo ni moto. Hiyo jazz ni tamu. Unajua tamu, wamejisemea wenzetu wa Kenya, ni tamu, ni tamu ile mbaya. Basi wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family uweze kujipatia mambo yetu tofauti tofauti. Nipigie simu, tuma message, like, share, angalia kila wakati. Ukipata nafasi ya kuangalia, we ingia kwenye YouTube yetu, angalia mara 3, mara 4, mara 5, we ingia tu, angalia, angalia, ili na wewe upate exposure ya kuweza kufanya kitu kama hiki, ya kuweza kufanya nini. Alafu niwaambie kitu wadau, yaani utalii ama kufanya kitu kama hiki sio lazima uende worldwide. Amina ameenda, no. Saa zote huwa nawaambia weka kibubu chako, jiwekee malengo. Mwaka huu ikifika mwezi wa 12 nataka niende. Kwa mfano wewe unakaa labda Dar es Salaam, unasema mimi nataka kwenda Arusha. Arusha nauli yake sio kubwa sana, haifiki hata 50,000. Unachukua 50,000 yako wewe pamoja na watoto wako, labda una watoto wawili watatu na mumeo, familia yako ya watu watano, 250,000. Ina maana 250,000 wewe mwaka mzima hupati. Sio kweli, tusidanganyane. Na kwenda hizo sehemu ambazo za kwenda kufanya utalii. Na utalii sio lazima uende maeneo kama haya mimi nimeenda. Utalii umetoka tu Dar es Salaam umekwenda kijijini kwenu. Pia utalii ule, kwa sababu kuna vitu vingine vinafanyika kule kijijini watu wengine hawavijui, na wewe unaviona vya kawaida, lakini sio vya kawaida. Ni kitu ambacho kinaweza kikammotivate mtu kufanya hiki, kufanya hiki, kufanya hiki. Hiyo ni moja pia ya kutembea, na ni moja pia ya tours, ni moja pia ya kutalii. Kwa hiyo tuanze kidogo kidogo, alafu haya mambo mengine yatafuata baadaye kwa uwezo wa Allah. Haya wadau, mziki wetu ndio huo unaendelea, tunapata mziki wa jazz, watu wetu ndio kama hao wasanii wetu, na sisi nyomi, nakwambia bonge la nyomi. Bonge la nyomi, tunacheza jazz. Beach International Jazz Festival, tuko hapo. Amina naye yupo.
Amina naye yupo kwenye jazz, anasikiliza mziki wa jazz, ana enjoy, tunacheza. Hapo kuna mataifa tofauti tofauti tofauti. Kuna Wachina, kuna wazungu wenyewe, sijui kuna Wakanada, kuna Wahindi, kuna iwani watu kutoka worldwide wako hapo, wanakuja kuenjoy, wamekuja kuenjoy na summer. Tujipange jamani, tujipange. Mimi mwenyewe pia natoa ofa kwa watu watakao subscribe na kuniletea watu 15, 20 kwa mtu mmoja anawaleta, basi tutapanga na yeye nitamchukua kwenye safari mojawapo. Ili mradi tu nione kuna vitu vyangu nitaangalia, nitajua huyu fulani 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 kafanya hiki kafanya hiki. Basi na promise tutafanya tour ya pamoja wakati fulani. Tutakapokuwa pamoja tutaenjoy, tutafanya mambo mazuri, mtaona na mwenyewe utaenjoy. Wadau wangu wanaonipigia simu tunaongea nao vizuri, tunapanga, na kuna wengine hivi nitawaletea content nyingine. Mdau wangu amenifuatilia sana, yuko hapa hapa nchini Canada. Kesho ama kesho kutwa kwenye content ijayo nitakuwa naye na mtamuona na yeye nitakuwa nasafiri naye. Na wengi nimewashawaahidi tutafanya hicho kitu, msijali. Ila tu usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujipatia mambo tofauti tofauti. Pia usisahau kwenda pale dukani kwetu Kinondoni Mkwajuni kwa ajili ya kujipatia nguo za aina tofauti tofauti. Pia usisahau kutembelea kwenye kampuni yetu Dunia Motors, tunauza magari ya aina tofauti tofauti. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Hapa tuko World Park. Tuko wapi? World Wood Park. Tuna enjoy, tunafaidi Toronto, Canada. Na wewe kama uko hapa Canada, jitahidi. Sasa hivi kila weekend, Jumamosi, Jumapili ni full nyama choma, full mziki, full entertainment. Kwa hiyo jipange na wewe kama uko hapa Canada, basi Jumamosi moja uje uenjoy, uje ufaidi kama sisi tunavyofaidi. Mama Samia oye, Mama Samia mitano tena. Unajua Mama Samia ndo aloni inspire mimi kwa kutuhamasisha na Royal Tour. Nikasema hapana, lazima nifate miongozo ya mama, nifanye na mimi Royal Tour. Unaona? Unaona ninavyo enjoy? Unaona tunavyokwenda? Tuna enjoy, tunakwenda. Ukitenga mwezi wako mmoja kwa ajili ya kutoa stress za kazi nyingi tunazozifanya, basi Mungu anakusaidia, unaweza kufanikiwa, unakuwa kama hivi. Royal Tour oye, utalii oye, mambo ni safi, mambo ni moto. Tuko Toronto, Canada kwa ajili ya kufanya Royal Tour. Tumemaliza mambo ya Swahili Day. Sasa hivi tunafanya vitu vyetu tofauti tofauti kwa ajili ya kumaliza ziara yetu iliyotuleta hapa Toronto. Tunawaletea mambo tofauti tofauti, kama nilivyoahidi nitawaletea mambo tofauti tofauti. Ndio hayo, nawaletea entertainment nyingi nyingi, mambo tofauti tofauti ya utalii, ya mapishi. Kama leo ndo nimewaleta hapo kwenye jazz, muangalie jazz, mcheze mziki wa jazz, tuone wenzetu wanafanya nini wakati wa summer. Basi na sisi tutajipanga hata kwetu kule Afrika tuwe tunafanya vitu kama hivi, tu enjoy, wananchi wetu wa enjoy, kwa sababu kuna kufanya kazi, unafanya kazi, unafanya kazi, lakini one day unatakiwa mtu upumzike. Unapumzikaje? Ndio kama hivi, wenye interest ya kwenda mziki wanaenda, wenye interest ya kwenda beach wanaenda, wenye interest ya kwenda popote unapoona mimi nikienda huku nitarefresh, basi twende tukarefresh. Umeona watu walivyokuwa wengi, watu wamejaa. Yaani mpaka hata pa kusimama hakuna. Watu kibao wana enjoy, kila mtu anaenda. Sio mchezo. Sio mchezo wallahi. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti, mambo yetu tofauti tofauti. Tuko hapa tunawaletea mambo hayo. Ukisubscribe utakuwa wa kwanza kuona, na ukisha subscribe lazima ubonyeze kengele, ili ukishabonyeza ile kengele yako, ina maana wewe utakuwa wa kwanza kuona mambo yetu tunayoyatuma, content zetu tunazozituma. Utajifunza, utafurahia, hutajuta. Pia ukishamaliza hapo share, ukimaliza hapo like, ukimaliza hapo comment. Wallahi mambo ni mwake mwake, mambo ni gado. Haya, wacha nitembee tembee ili nikuonyesheni tuko wapi na tunafanya nini, muone mambo tofauti tofauti.
Kama mnakumbuka niliwaambia pia tumeleta product zetu hapa pia za Bab Ali Tailoring Mart. Tumeleta product zetu ziko hapo. Wadau mliokuwa live hapa sasa hivi, nendeni kwenye kibanda chetu mkachague design tofauti tofauti ya nguo tulizoleta. Mtuunge mkono, mnunue. Maana yake sio mchezo. Mkinunua ndio na sisi tunaweza kufanya pia mambo mengine tofauti tofauti. Karibuni sana, ngoja nipoze koo. Haya haya wadau, hapo tuko full nondo. Full nondo kwenye ulinzi, iko vizuri kwenye, yani kila sekta hapo iko vizuri kwa kweli. Wadada ndio.